Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo tutakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo huduma za afya. Tunaangalia huduma za afya kwa watu mbalimbali, mfano vijana, mama wajawazito pamoja na watoto. Tukianza na maana ya afya, tunasema kwamba afya ni hali ya ukamilifu kimwili, kiakili, kijamii na kutokuwapo kwa maradhi. Huduma za afya katika jamii ni huduma za kiafya zinazotolewa na serikali na asasi zisizokuwa za serikali ili kuimarisha afya za watu katika jamii. Tunaona kwamba afya ni hali ya ukamilifu kimwili, kiakili, kijamii na kutokuwapo na maradhi ya aina yote ile katika mwili wa binadamu. Na huduma za afya, tunasema kwamba huduma za afya katika jamii hizi ni huduma ambazo zinatolewa na serikali na vile vile hutolewa na asasi zisizokuwa za serikali katika kuimarisha afya za watu katika jamii mbalimbali. Baada ya kuangalia umuhimu wa huduma za afya, je, huduma za afya zina umuhimu gani kwetu? Moja, kupunguza au kuondoa kabisa gharama za matibabu kwa watu walio na magonjwa sugu. Tunaona kwamba huduma hizi za afya zinasaidia kuweza kupunguza na kuondoa gharama za matibabu kwa wagonjwa wale ambao wana magonjwa sugu. Vile vile tunaona kwamba hupunguza gharama za matibabu na huduma nyingine kwa mama wajawazito na watoto. Pia tunaona kwamba huduma hizi za afya pia zinasaidia katika kupunguza gharama za matibabu na huduma nyingine kwa mama wajawazito pamoja na watoto. Kitu kingine ni kwamba huduma hizi za afya zinapunguza maambukizi mapya ya magonjwa hatari kama vile ukimwi na kifua kikuu. Umuhimu mwingine ni kwamba kuwasaidia wazee wasiojiweza kupata huduma za afya. Tunaona kwamba pia hizi huduma za afya pia zinaweza kusaidia wazee wale ambao hawajiwezi kuweza kupata huduma mbalimbali za kiafya pia wanapokuwa wanafika katika vituo hivyo vya afya. Ya tatu tunaona kwamba ni kulinda na kuelimisha kundi la vijana dhidi ya maambukizi ya magonjwa. Pia tunaona kwamba hizi huduma za afya pia vituo hivi vinasaidia katika kuweza kutoa elimu au mafunzo kwa vijana dhidi ya maambukizi ya magonjwa. Vile vile kutoa mafunzo maalum kwa wamama wajawazito na mumewe. Tunaona kwamba pia huduma hizi zinatoa elimu mbalimbali au mafunzo mbalimbali kwa mama mjamzito pamoja na mumewe. Baada ya kuangalia umuhimu wa huduma za afya, tutaangalia moja kwa moja huduma za afya kwa watoto. Tunaona kwamba hizi ni huduma maalum zinazotolewa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Na kwamba huduma za afya kwa watoto ni huduma ambazo zinatolewa kwa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Huduma za afya zinazotolewa kwa watoto ni pamoja na vipimo. Na kwamba vipimo hivi vinafanyika vipimo mbalimbali ili kuweza kujua maendeleo na afya ya mtoto. Kingine ni ushauri wa kitaalamu. Hiyo ni huduma nyingine ambao wanapata watoto, ushauri wa kitaalamu ambao ushauri huu hutolewa kwa mama na ili kuweza kujua namna kuweza kumhudumia mtoto na kuweza kuboresha afya yake pindi anapokuwa anakuwa. Ya tatu ni utoaji wa chanjo na dawa. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutoa huduma kwa watoto, kutoa chanjo na dawa. Chanjo ni udungaji wa viini vinavyotengenezwa ili kujikinga na magonjwa kwa kusisimua kinga ya mwili. Kama tunajua kwamba kinga ya mwili huwa ya mbadala na nyingine ambayo ni ya kuzaliwa nayo. Kwa mtoto anapokuwa anapewa chanjo na dawa husaidia kuweza kusisimua chanjo ile ya asili ambayo anakuwa anazaliwa nayo, ili kuweza mwili wake kusaidia mwili wake kuweza kupambana dhidi ya vimelea vya magonjwa. Yaani tunasema kwamba ni vifaa vya kinga.
Mtoto huhitaji vifaa mbalimbali vinavyomsaidia kujikinga dhidi ya magonjwa. Mfano, huko anapewa vifaa kama vile neti anagaiwa, inamsaidia mtoto yule kuweza kujikinga dhidi ya magonjwa au vimelea vya magonjwa, mfano malaria. Nyingine ni matibabu ya watoto. Na kwamba watoto ambao wanaonekana kuhitaji matibabu zaidi hupelekwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi pamoja na matibabu. Pia tunaona kwamba vituo hivi vya huduma kwa watoto inasaidia kuweza kutoa matibabu kwa watoto pindi tunapohitaji matibabu zaidi hupelekwa ili kuweza kufanyiwa uchunguzi na baadaye kupewa matibabu. Sita ni kwamba mafunzo kuhusu malezi ya mtoto. Pia wazazi wanapewa mafunzo kuhusu malezi ya mtoto, ni kwa namna gani wanatakiwa walee watoto wao ili kuweza kukua vizuri katika jamii. Tunaona kwamba katika kliniki wazazi hupewa mafunzo mbalimbali ambayo huwasaidia katika malezi bora ya watoto. Tunaona kwamba mafunzo haya kwa wazazi au walezi wanapewa pia kwa wanapewa watoto wao katika kliniki kwa ajili ya vipimo mbalimbali. Hapo ndipo wanapewa elimu kwa namna gani wanaweza kulea watoto wao. Vile tunaangalia kunyonyesha maziwa ya mama. Tunaona maziwa ya mama ni bora kwa mtoto kuliko chakula kingine chochote. Maziwa haya muhimu kwani yana virutubisho muhimu kwa makuzi ya mtoto. Tunaona kwamba maziwa ambayo kutoka kwa mama mtoto hunyonyeshwa ni muhimu sana, sababu anakuwa na virutubisho muhimu ambazo husaidia mtoto yule katika makuzi yake. Tuna maziwa ni wanzo hasa ndani ya miezi 6, yana kinga muhimu ya mwili kwa mtoto. Na kwa maziwa ambayo mama huwa ananyonyesha mtoto wake ndani ya miezi 6, mara nyingi huwa na kinga ambayo ni muhimu katika mwili wa mtoto. Umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto ni kama yafuatayo. Kwamba ni rahisi na salama kwa mtoto, maana yametengenezwa kwa ajili yake tu. Na kwamba yale maziwa ya mama ni rahisi na ni salama kwa mtoto anapokuwa anayatumia, kwa sababu maziwa yale yameweza kutengenezwa kwa ajili ya mtoto peke yake. Nyingine tunasema kwamba ni chakula cha asili ambacho hutosheleza mahitaji ya mwili wa mtoto bila upungufu. Tunaona kwamba mtoto bado hajafikisha miezi 6, chakula hiki au maziwa haya yanakuwa ni chakula cha asili ambacho kinatosheleza mahitaji yake ya mwili bila kuweza kuwa na mapungufu yoyote yale. Kingine tunasema kwamba yana hali joto ya asili inayotakiwa kwa mtoto, humwezesha mtoto kukua vizuri, mwili kuwa na uwiano mzuri na umri wake. Vivyo tunaona kwamba maziwa ya mama mara nyingi huwa na hali joto inayotakiwa kwa mtoto, na pia anaweza kumwezesha mtoto kuweza kukua vizuri kimwili, kuweza kuwa vizuri na kuweza kuwa na uwiano kati ya mwili na umri wake. Vivyo tunasema kwamba anasaidia mtoto husaidia mtoto kutopata utapiamlo katika miezi michache ya kuzaliwa. Pia tunaona kwamba maziwa ya mama pia huweza kumsaidia mtoto kuweza kutopata utapiamlo miezi michache baada ya kuzaliwa. Na kwamba yana kinga ya asili kwa kuwa yana virutubisho vyote. Pia tunaona kwamba maziwa ya mama huwa na kinga ya asili kwa sababu inakuwa imebeba virutubisho vyote ambavyo mtoto huvipata pindi anapokuwa ananyonya maziwa ya mama. Vile vile tunaona kwamba yanapatikana wakati wote na hayahitaji kutayarishwa. Pia tunaona kwamba kitu kingine ni maziwa haya ya mama mara nyingi hupatikana wakati wote na hayana haja ya kuweza kutayarishwa ili mtoto kuweza kuyatumia. Vile tunaweza kuangalia umuhimu wa vituo vya huduma za afya kwa watoto. Je, vituo hivi vya afya vina umuhimu gani kwa watoto? Mbona tunasema kwamba kuzuia ulemavu unaoweza kuwapata watoto katika umri mdogo kutokana na magonjwa mbalimbali kama polio. Na kama vituo hivi vya huduma vya afya vinasaidia kuweza kuwapa watoto matibabu ili kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali yanaweza kuwapata, mfano kama ugonjwa wa polio. Vile vile tunasema kwamba vinasaidia kupunguza vifo mbalimbali ambao wapata watoto katika umri mdogo kutokana na magonjwa mbalimbali. Pia vituo hivi vinaweza kusaidia kuweza kutoa tiba kwa watoto ili kuweza kupunguza vifo vya watoto pia wanapokuwa katika umri mdogo kutokana na magonjwa ambayo wanaweza kuyapata mara kwa mara katika umri huo. Pia tunaona kwamba huwezesha wazazi kujua njia bora za kuwalea watoto kwa kufuata kanuni za lishe, matibabu na chanjo. Pia tunaona kwamba vituo hivi vya afya vinaweza kusaidia wazazi kujua ni kwa njia gani watakao kuwalea watoto wao na namna gani watakao kuwapa lishe bora na kufuata taratibu za kuweza kupatia mtoto chanjo au kuweza kuhudhuria katika kliniki. Nne, tunasema kwamba ni kutoa hamasa kuhusu umuhimu wa wazazi wote wawili kushiriki katika huduma za kuwalea. Pia tunaona kwamba vituo hivi vya huduma vya afya kwa watoto pia vinasaidia kuweza kutoa hamasa kwa wazazi wote wawili kuweza kushiriki katika kumlea mtoto wao. Baada ya kuangalia huduma za afya kwa watoto, tutaangalia huduma za afya kwa vijana. Kwamba huduma za afya kwa vijana ni huduma zinazotolewa kwa vijana wa jinsi zote za rika mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji yao ya kiafya. Na kwamba huduma hizi za kiafya kwa vijana ni huduma ambazo hutolewa kwa jinsi zote bila kubagua jinsia ya ke wala jinsia me, na pia hutolewa kwa rika mbalimbali kwa kuzingatia mahitaji yao ya kiafya. Baada ya kuangalia maana ya huduma za afya kwa vijana, tutaangalia umuhimu wa huduma za afya kwa vijana. Je, kuna umuhimu wote kuweza kupatia vijana huduma za kiafya? Moja, tunasema kwamba husaidia vijana walioathirika na dawa za kulevya kuweza kurudi katika hali zao za kawaida. Na kwamba vijana ambao wanaathirika na madawa ya kulevya na kupelekwa moja kwa moja hospitalini huweza kuwasaidia na kuweza kuondokana na lile tatizo kuweza kuathirika na magonjwa haya au dawa hizi za kulevya. Pia tunaona kwamba hutoa elimu kwa vijana kuhusu namna kuhimili mabadiliko ya kimaumbile wanayokabiliana nayo. Pia tunaona kwamba huduma hizi za afya kwa vijana vinasaidia vijana kwa kuwapa elimu kuhusu namna ya kuweza kuhimili mabadiliko ya kimaumbile wanayokabiliana nayo katika maisha ya kila siku. Vile vile hutoa ushauri kuhusu namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya ngono. Pia tunaona kwamba huduma hizi za afya kwa vijana zinasaidia vijana kwa namna gani waweza kuepukana au kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya ngono. Vile vile baadhi ya vituo hutoa huduma za vyakula, mavazi na malazi wakati wa mafunzo pamoja na matibabu. Pia tunaona kuna vituo vingine vya afya ambazo vinatoa vyakula, malazi na mavazi kwa vijana pindi wanapokuwa wanapewa elimu kuhusu matibabu. Pia tunaona kwamba husaidia waathirika wa dawa za kulevya na makundi mengine kuwa raia wema. Tunaona kwamba pia huduma hizi za kiafya kwa jamii, kwa vijana pia zinasaidia vijana walioathirika na madawa ya kulevya na makundi mengine kuwa raia wema. Hii huweza kutokea papo kwa vijana wanapewa unasii au ushauri kuhusu madhara haya ya matumizi ya madawa ya kulevya. Pia tutaangalia huduma zinazotolewa kwa vijana kwenye vituo vya afya. Ni huduma gani ambazo vijana huzipata katika vituo vya afya? Moja, tunaona kwamba ni mafunzo ya kiafya. Vijana hupata mafunzo maalum yanayowawezesha kukabiliana na maambukizi ya magonjwa. Na kwamba vijana hawa hupewa mafunzo mbalimbali wanapoenda katika vituo vya afya na kwa namna gani wanaweza kukabiliana na maambukizi ya magonjwa.
Cha pili tunaambiwa kwamba ni unasihi. Vijana hupewa unasihi pindi wanapokuwa wanahudhuria katika vituo vya afya, kutoa ushauri kuhusu mbinu za kujitoa katika tabia mbalimbali hatarishi kama vile matumizi ya madawa ya kulevya na ngono. Kwa hiyo vijana hupewa unasihi na wataalamu wa afya kuhusu madhara ya ngono na vile vile madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kitu kingine ni misaada. Vijana hupewa misaada pindi wanapokuwa wanahudhuria vituo mbalimbali vya afya. Baadhi ya mashirika hutoa misaada ya kuwahudumia vijana kwa mahitaji yote walionayo. Kitu kingine, vipimo na tiba. Vijana pia hupewa vipimo na tiba pindi wanapokuwa wanaenda katika vituo vya afya na pia wanapokuwa wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Tunaona kwamba katika vituo kuna mashirika ya vituo vya afya ambavyo vinatoa vipimo, vinatoa huduma vipimo na magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya ngono na virusi vya ukimwi kwa vijana, na baadaye kutoa tiba au ushauri kwa namna gani wanatakiwa kuweza kuepukana na magonjwa hayo. Baada ya kuangalia huduma za kiafya kwa vijana, tunaangalia moja kwa moja huduma za kiafya kwa mama wajawazito au mama mjamzito. Hapa ujauzito ni kipindi cha ukuaji wa mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake. Katika kipindi hiki wanawake hupitia changamoto nyingi za kiafya. Tunaona kwamba ujauzito ni kipindi ambacho mtoto anakuwa yuko tumboni mwa mama na kwa mama yake, na katika kipindi hichi ambacho anakuwa katika tumbo la mama yake na akiwa anaendelea kukua tumboni, mama mjamzito hupitia changamoto nyingi za kiafya. Umuhimu wa huduma za afya kwa mama mjamzito. Je, huduma hizi za afya zina umuhimu gani kwa mama mjamzito licha ya kuwa wanapata matatizo mbalimbali ya kiafya katika kipindi hichi cha ujauzito? Mmoja tunaonyesha kwamba ni kuwahamasisha wanawake wajawazito kupata huduma za afya katika vituo maalum ili kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Hii inasaidia mama wajawazito au wanawake wajawazito kupata huduma za kiafya ili kuweza kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi au vinavyotokea wakati mama mjamzito anapokuwa anajifungua. Vile vile tunaona kwamba ni kurahisisha upatikanaji wa wanawake wajawazito pamoja ili kuwapatia elimu sahihi ya magonjwa ya ngono, uzazi wa mpango na lishe wakati wa ujauzito. Pia vituo hivi vya afya kwa mama wajawazito pia inasaidia kuweza kupata wanawake wajawazito kwa urahisi na kuweka pamoja ili kuweza kuwapatia elimu kuhusu lishe bora, elimu kuhusu ngono na vile vile elimu kuhusu uzazi wa mpango kwa pamoja. Vile vile kupata vipimo na taarifa kuhusu ukuaji wa mtoto tumboni na mambo mbalimbali hatarishi kwa ukuaji wa mimba. Pia huduma hizi za afya kwa mama wajawazito vinasaidia mama wajawazito kuweza kupata vipimo na taarifa kuhusu ukuaji na maendeleo ya mtoto wake tumboni. Pia tunaona kwamba inawezesha wanawake wajawazito kupata tiba na ushauri maalum wa kitaalamu kuhusu mwenendo wa ukuaji wa mtoto. Baada ya kuangalia huduma za afya kwa mama mjamzito, tutaangalia huduma za afya kwa wazee. Tunaona kwamba uzee ni hatua katika maisha ambayo mtu anafikia baada ya kupitia vipindi tofauti vya ukuaji. Vipindi hivyo ni utoto, ujana na utu uzima. Tunaona kwamba uzee ni kipindi ambacho hutokea baada ya kupitia katika kipindi cha utoto, ujana pamoja na utu uzima. Huduma za afya kwa wazee ni kama vile kufanyiwa uchunguzi wa afya na matibabu, na vile kupatiwa ushauri kuhusu mambo mbalimbali ya afya, kupewa elimu maalum kuhusu afya. Na baada ya kuangalia huduma hizo za afya kwa wazee, tutaangalia umuhimu wa huduma za afya kwa wazee. Je, kuna umuhimu wote kutoa Huduma za afya kwa wazee. Mmoja, tunaona kwamba huwezesha wazee kupata huduma za afya ambazo ni vigumu kuzipata kutokana na kutojiweza kiuchumi. Na kwamba huduma hizi za afya zinawezesha wazee kuweza kupata huduma za kiafya kutokana na kutojiweza kiuchumi. Kama wazee wengi mara nyingi hawana uwezo wa kuweza kuhimili matibabu. Kwa hivyo vituo hivi vya afya kwa wazee vinasaidia kuweza kuwapa wazee hawa fursa ya kuweza kupata matibabu licha ya kuwa wanakuwa hawana uwezo wa kiuchumi. Vile vile tunaona kwamba huwezesha wazee kuwa na mchango mzuri kwa jamii na taifa kwa ujumla kwa kuwawezesha kuishi muda mrefu. Na kwamba wazee wanapokuwa wamepewa matibabu wasaidia kuweza kuishi kwa muda mrefu kutoka pale alipokuwa na kuweza kuishi tena kwa muda mrefu. Huongeza ustawi wa jamii kwa kuondoa malalamiko ya makundi moja wapo la watu kusahaulika. Kwamba huongeza ustawi wa jamii kwa kuondoa malalamiko ya kundi moja wapo la watu litasahaulika. Tunaona kwamba hiyo pia ni sababu mojawapo ya kuweza kutoa huduma za afya kwa wazee. Na baada ya kufikia hapo, tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tutaangalia zoezi letu kwa ufupi ambayo tutakayotutimishia somo letu kwa siku ya leo na tunaotukamishia mada yetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza nasema kwamba eleza umuhimu wa huduma za afya kwa watoto. Swali la pili, unaelewa nini kuhusu huduma za afya katika jamii? Na swali la tatu linasema kwamba je, huduma za afya zina umuhimu wowote? Eleza. Swali la nne, eleza umuhimu wa huduma za afya kwa mama mjamzito. Na swali la tano ambalo la mwisho tunatuambia kwamba fafanua umuhimu wa huduma za afya kwa vijana. Na kufikia hapo sina la ziada.
Purchase your tracks today.